Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kujumuika pamoja nasi katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Sasa kufuatiwa kukamatwa kwa msanii mkongwe kabisa wa miondoko ya hip hop na rap nchini Marekani, maarufu kama Diddy, mambo mengi yameweza kuibuka. Huyo bwana alikamatwa Septemba 17 mwaka huu kufuatia tuhuma mbalimbali za unyanyasaji wa kingono, ikiwa ni pamoja na tuhuma za kumnyanyasa mpenzi wake wa zamani. Mamlaka za kiserikali ndani ya nchi ya Marekani wameweza kumkamata bwana P. Diddy kwa tuhuma hizo ambazo ameweza kutuhumiwa nazo. Na moja ya tuhuma ambazo bwana huyo P. Diddy ana tuhumiwa ni pamoja na kuwanyanyasa watu wengi sana kingono, na miongoni mwa wasanii mbalimbali wameweza kutajwa kwamba amewanyanyasa kingono. Sasa bwana P. Diddy bwana amewekwa ndani, yani amewekwa selo huku uchunguzi ukiendelea kufuatia tuhuma mbalimbali ambazo zimeweza kutajwa juu yake. Lakini katika moja ya mambo ambayo yanashangaza sana ni kuhusiana na kauli ambayo ametoa rapa Kanye West kuhusiana na rapa huyu P. Diddy ambaye amekwisha kukamatwa. Sasa nitanukuu kauli zake ambazo ameweza kuzisema rapa Kanye West. Kanye West anaanza kwa kusema kwamba yanayofichuka sasa kuhusu rapa Diddy alishawahi kuyasema miaka miwili iliyopita, ila akaitwa kichaa. Anasema aliyokuwa anayafanya P. Diddy yanatokana na masharti ya jamii asili Illuminati inayomwongoza. Kanye West anaongeza anasema mfumo wao ni rahisi tu, kwanza wanakupa nguvu ili uweze kucontrol, na pale watakapokushindwa kucontrol wanakupoteza na kukunyang'anya kila kitu. Kanye West anaongeza anasema ametaja pia baadhi ya mastaa ambao wanaongozwa na Illuminati ikiwemo Meek Mill, Diddy, Jay-Z, Beyonce, Dr. Dre na wengineo wengi, ambapo Kanye West ameweza kuwataja kwamba wako chini ya hiyo jamii ya Illuminati. Kanye West anaongeza anasema Illuminati wana hasira juu yangu kwa sababu wameshindwa kunicontrol. Wanaweza kumcontrol Jay-Z na Beyonce, Diddy na kila mtu, lakini sio mimi. Wanataka mimi niwe Kanye West, lakini mimi ni Ye. Mtu pekee anayeweza kunicontrol na kunivunjia heshima kama akitaka ni Mungu tu, ameeleza Kanye West. Mama yangu leo hii hayupo kwa sababu walimtoa kafara. Michael Jordan alimtoa kafara baba yake, Dr. D alimtoa kafara mtoto wake wa kiume. Kanye West anaongeza anasema kama ukiwa Hollywood unatoa kafara nyingi tu ili tu wakupe nguvu, umaarufu na pesa, halafu wanakucontrol, unakuwa chini yao. Mungu ananipenda na ndio maana nilimrudia na kuwa Mkristo. Kanye West anaongeza anasema nilipokataa kuwa chini yao hawakuwa na chochote cha kutumia dhidi yangu, na badala yake walichukua kila kitu nilichokuwa nacho, ikiwemo dili ambayo aliweza kuisaini katika moja ya kampuni. Baada ya kuchukua kila kitu, jarida linaloeleza orodha ya matajiri duniani kumshusha kiwango cha pesa ambacho aliweza kueleza bwana Kanye West. Lakini Kanye West ameweza kusema yeye kwamba yeye hawezi kuwa chini ya hao ambao ameweza kueleza kama Illuminati ambao wanamcontrol P. Diddy kuhusiana na issue zima ya tuhuma ambazo ameweza kuzieleza hapa bwana Kanye West. Hizo ni nukuu ambazo zinaelezwa kutolewa na rapa huyu Kanye West kuhusiana na issue zima ya kukamata kwa P. Diddy ambaye anatumiwa kwa tuhuma nyingi sana za unyanyasaji wa kingono nchini Marekani, ambapo hivi sasa yuko ndani kwa maana ya yuko kizuizini kwa maana ya lupango, kwa lugha nyingine inaweza kusema hiyo kwa maana ya mahabusu, akisubiria shtaka hilo ambalo anatuhumiwa nalo Kwa ishu nzima ya unyanyasaji wa kingono kutokana na tuhuma hizo ambazo zinatajwa kumdondokea huyu rapa P Diddy juu ya ishu nzima ambazo zimeweza kujitokeza juu yake. Lakini watu wengi ndani ya bara la Afrika wanaonyeshea kidole baadhi ya mastaa wanamuziki ambao waliwahi kwenda ndani ya kasri, ndani ya jumba la huyu mwanamuziki P Diddy kuhusiana na ishu nzima ya muziki, huku wakiwatuhumu wasanii hao ambao inasemekana na wenyewe pengine wamepitiwa na juu ya ishu nzima ya unyanyasaji wa kingono kutoka kwa huyu rapa P Diddy ndani ya jumba lake huko nchini Marekani. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana uweze kudondosha hapo comment yako, utuambie unaelewa nini kuhusiana na issue nzima na mashtaka yanayo mjia huyu mwanamuziki nguri na mkongwe kabisa ndani ya nchi ya Marekani P Diddy kuhusiana na issue nzima ambayo ameeleza hapa Kanye West, lakini vile vile mashtaka ambayo yanakuja juu yake juu ya issue nzima ya unyanyasaji wa kingono kwa watu wengi ambao wanatajwa kwamba wamenyanyaswa kingono kuhusiana na huyu mwanamuziki P Diddy. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kudondosha hapo comment yako na kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili taarifa zetu mbalimbali na nyinginezo nyingi kama hizi ziweze kukufikia moja kwa moja.